Amefunga mabao mawili, mabao mengine yote moja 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 wamefunga, sawa. Kwa hiyo sioni kama inaweza ikawa impact sana kwa sababu sioni kama atacheza mechi ya pili. Sage Stevens ndo nimekuwa surprised kuona hajacheza kwa sababu huyu tukumbuke huyu Masuluke aliruhusu mabao matano katika mchezo dhidi ya RS Berkane, si ndio? Na katika hayo mabao matano, manne yote ilikuwa blanda yake yeye. Yaani yeye ndo anafanya blanda mpaka Berkane anafunga mabao. Sasa nimekuwa surprised kuona ameintroduciwa kwenye mchezo na Simba imeshindwa kupata mabao zaidi ya mawili matatu. Lakini katika mchezo wa pili akicheza Sage Stevens, of course ni mchezaji, ni mlinda lango ambaye amekuwa na performance nzuri, lakini sio to the permanent kwa sababu ligi ya South Africa by the way inajulikana ina walinda lango wazuri wengi. Lakini kwa upande wa mnyama Simba naona kama wataweza kutumia nafasi zao vizuri ambazo zinatengenezwa, hata huyo Sage Stevens anaweza akafungwa, pamoja na kwamba ni bora na ndio captain wa kikosi, lakini sioni kama hiyo kukosekana kwao inaweza ikawa ina impact katika mchezo wa pili.
Kuna tatizo lolote kwenye kikosi cha Simba kutokupata goli kwenye kipindi cha pili? Kwa sababu tumeona ni takriban mechi tatu au nne hatuoni Simba ikipata goli kwenye kipindi cha pili, bali ni kipindi cha kwanza ikishindikana, kipindi cha pili inakuwa ni shida.
Of course swali zuri sana. Hilo ni tatizo by the way, lazima tukiri, lakini nafikiri pia ni Simba mara nyingi huwa inatumia nguvu kubwa au intensity yake katika michezo huwa inatumika zaidi katika kipindi cha kwanza, na ndio maana unaona wachezaji wanatumia energy kubwa sana kipindi cha kwanza. Automatically energy nyingi inavyotumika katika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili energy ita drop. Energy ikidrop unajikuta unaweza ukashindwa kutengeneza nafasi nyingi katika mchezo husika. Lakini by the way pia muda mwingine naweza nikasema hata substitution za kocha muda mwingine zinakuja kuua mchezo. Sio mara zote, lakini kwa mfano katika ukijaribu kureview katika mchezo wa leo, substitution ya kuingia Joshua Mutale sikuona kama imelipa. Ingawa mimi nimeielewa kwa sababu nilizungumza katika interview iliyopita nikasema hawa Stellenbosch huwa wanaruhusu mipira kupita kwenye nyuma ya safu yao ya kiungo, na Joshua Mutale ukijaribu kuangalia mabao ambayo ametengeneza pale Simba akiwa kwenye kikosi, kwa mfano katika mchezo dhidi ya Azam FC yeye ndo aliweza kupokea mpira nyuma ya safu ya kiungo ya Azam akapiga kwa Ahoua aliotoa assist kwa Ateba, si ndio? Maybe alikuwa anajaribu kuexploit hicho kitu kwamba ampange Mutale acheze nyuma ya safu ya kiungo ya Stellenbosch na Mutale aweze kuprogress mipira na kuwalazimisha labda Stellenbosch wakae nyuma eneo lao muda mwingi wa defend. Lakini haikumlipa kwa sababu amekuwa na papara nyingi na muda mwingine amekuwa akipoteza sana mipira, manake confidence yake haijarudi. Sasa unavokuwa unaweka substitution ambayo inaweza ikakill mchezo na isipokulipa, manake timu inaweza isipate goli kipindi cha pili. Lakini by the way naamini kadri muda unavyozidi kwenda Simba inaweza ikaanza kufunga mabao kipindi cha pili.
Utofauti wa mchezo wa leo wa Stellenbosch na Simba hapa Amaan na mchezo wa Simba na Al Masry Benjamin Mkapa.
Utofauti ni mkubwa, umeelewa? Utofauti wa mechi ya Al Masry kwanza, Simba walikuwa wanadaiwa magoli mawili. Kwa hiyo hata jinsi ambavyo wamekuwa wakishambulia ilikuwa ni muda mwingi wa mchezo. Leo nafikiri umejionea Simba wanaongoza bao moja, Pinpin Camara anajaribu kuslow tempo ya mchezo, anapigiwa mipira muda mwingine anajaribu kukaa tu kwenye anajaribu kama kupoteza muda, kuibia muda. Sasa katika mchezo dhidi ya Al Masry hicho kitu hakikuwepo. Maanake muda mwingi Simba walikuwa wana flow, wana attack, wana flow, wana attack. Hicho nafikiri umekiona hata wewe. Lakini mengine mengi naona yanafanana. Umeelewa? Mengine mengi yanafanana kwa sababu hata mchezo wa leo ulikuwa una demand mabao.
Ni asilimia ngapi sasa unamuona Simba akienda kwenye hatua ya fainali?
70%. 30 namwachia Stellenbosch.
Nyumbani.
By the way, najua hilo, nimeshazungumza.
Sawa bwana, mimi nataka tumalize kwa dakika moja kutazama timu zetu ambazo zitawakilisha michuano kimataifa kwa mwakani. Mpaka sasa tunaona Young Africans wako kwenye nafasi nzuri mpaka sasa naona Young Africans wako kwenye nafasi nzuri ya kuwa machampion kwa maana kwamba wanaongoza ligi, kwa hiyo tuzungumze hivyo ni sahihi.
Ndio.
Lakini pia Simba yuko nafasi ya pili, hatujui nini kitatokea kwa sababu ligi bado haijatamatika.
Ndio.
Huenda hawa ndio wakawa wawakilishi pekee kwenye michuano ya kimataifa kwa Tanzania. Ukivitazama vilabu vyetu vilipofikia, namna ambavyo wanacheza na timu za kaskazini mwa Afrika ndio ambazo zilikuwa zinatusumbua sana kwa misimu mingi nyuma.
Ndio.
Leo hapa tulipofikia, ujenzi, mitazamo ya viongozi, na unafikiri hata tuwe na zile ndoto zilizo hai kuyaleta haya makombe ya Afrika kwenye ardhi ya Tanzania, nini hasa kinapaswa Kubadilika moja kwa moja.
Of course umeniuliza moja ya swali zuri sana. Unajua vilabu vyetu vilipofikia haviko mbali na mafanikio, sawa? Lakini kuna kitu kimoja mimi kama Heavyweight ambacho ningependa kukishauri kwa vilabu vyote, manake sio tu Simba na Yanga, sio na vilabu vyote ambavyo vinapata nafasi ya kusajili na kufocus kwenye michuano ya kimataifa, hata Azam FC. Michuano ya kimataifa ina characters zake. Sio, unanielewa? Yaani mchezaji kuwa mzuri, huyu mchezaji mzuri sio factor pekee inayomfanya timu kuperform. Ukamsajili tu akaperform kwenye michuano mikubwa, hiyo sio factor pekee. Hii michuano huwa ina characters zake. Kwa mfano nitakupa mfano.
Unazungumzia namna yake ya kuicheza.
Yes. Nitakupa mfano klabu ambayo imefanikiwa zaidi barani Afrika ni Al Ahly, si ndio? Al Ahly ni klabu ambayo huwa inasajili wachezaji ambao wanaendana na characters za michuano hii inavyotaka. Mfano mimi katika kitu ambacho nimenotice aina ya mabao ambao huwa yanafungwa,
Umezungumzaje hapo?
Wanasajili wachezaji Al Ahly wale, wanasajili wachezaji ambao wanaendana na characters au tabia za michuano hii ya Afrika.
Kwa hiyo sisi ukiwa na maana ya kwamba sisi huku tunaweza tukamwona mchezaji wa Ahly ambaye hata simjui jina lake nikaliona geni, anacheza kwa kiwango tu nikaona labda mimi ni cha kawaida, lakini wanawin kama game ya Mamelodi na Ahly jana.
Ehe, yani ndio nilikuwa nakuja kwenye point yangu. Yani kwamba Al Ahly anaweza asikupe mpira mzuri kama Mamelodi kama nani, lakini anaweza akafika all the way mpaka finali na mpira wake ule cruel. Sio, unanielewa? Kwa sababu wana wachezaji ambao wanaendana na characters za michuano hii. Wachezaji fulani wapambanaji sana, lakini kuna attributes fulani za michuano. Kwa mfano nilizungumza nikasema 68% ya mabao ambayo yanafungwa kwenye michuano hii yanatokana na mipira ya set play, corner, indirect free kick. Unajua by the way hata leo Simba wamefunga goli la set piece. Limefungwa na Jean Charles Ahoua. Umeona hawa Stellenbosch. Stellenbosch kwenye ligi yao hawajaruhusu direct free kick yoyote. Wamekuja kuruhusu set piece zile ambazo zimezalisha magoli katika michuano hii ya kombe la shirikisho mara hizi mbili. Manake dhidi ya RS Berkane walifungwa bao la set play ambao lilipigwa indirect free kick na Ayub Al Khairi, ikamaliziwa na Yusufu Zaudi kwenye far post ikawa chuma. Mechi hii ya Simba kwenye knockout wanaruhusu pia bao la set play. Lakini kwenye ligi hawajaruhusu bao la set play. Sijui unanielewa? Kwa hiyo characters za hii michuano, wachezaji ambao wana uwezo wa kutumia zile set piece ni muhimu sana, kwa sababu leo by the way Simba wamepata set piece kadhaa, moja wametumia, lakini kuna moja wameshindwa kutumia, na zimepatikana kona wameshindwa kutumia. Wakati hawa Stellenbosch kwenye ligi yao wameruhusu mabao ya kona matatu. Sijui unanielewa? Kwa mantiki hiyo, kama Simba wangekuwa na wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kutumia mipira ya set piece vizuri, basi wangeweza kufanyaje? Lakini karakta nyingine ni kwamba uwe na wachezaji ambao wana uwezo wa kumaliza nafasi, especially deadly striker. Nitakupa mfano mwingine. Yanga amefika fainali ya kombe la shirikisho. Sijui unanielewa? Kipindi Yanga anafika fainali ya kombe la shirikisho, katika mchezaji ambaye alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliperform sana kwenye ile michuano alikuwa ni Fiston Kalala Mayele kwenye eneo la ushambuliaji. Kipindi Raja wana perform vizuri kwenye michuano ya Afrika, especially kwenye kombe la shirikisho, walikuwa na deadly players, mfano akiwemo Ben Malango Ngita ambaye ni mshambuliaji. Sijui unanielewa? Kipindi mara ya mwisho TP Mazembe wanatoa taji la CAF Champions League, walikuwa na deadly player, miongoni mwao alikuwa Mtanzania nani? Mbwana akiunda safu ya ushambuliaji pamoja na huyu Mbwana Thomas Ulimwengu I mean. Nafikiri unapata picha ya haraka haraka ni umenielewa? Lakini angalia hata Al Ahly ambao ni ndio tuseme kama kioo. Kwa nini walimchukua Kahraba kutoka Zamalek kwa kuzunguka zunguka? Maanake alibidi aende sijui Denmark akarudi. Umeelewa ni kwa sababu gani? Walikuwa wanahitaji type ile, wakamchukua tena Imam Ashour ambaye anaongoza kwenye ligi ya Misri kwa ufungaji, anaongoza kwenye ligi ya Champions League kwa ufungaji. Umeelewa? Kwa sababu ni wachezaji ambao anaona huyu ana characters za kunisaidia mimi kwenye hii michuano, by any cost anatakiwa atue pale. Kwa hiyo hata kama ni anatoka kwa mahasimu zetu Zamalek, tutafanya mbinu yoyote ili aje. Sijui kama unanielewa pointi yangu. Hicho ni kitu muhimu, lakini huku kwingine kote Simba, Yanga wanajitahidi kuendana na kasi ya mipira ya Afrika kwa sababu hatujapishana sana. Sijui unanielewa? Hatujapishana sana, ila inakosekana vitu vidogo vidogo, na ndio maana nikatoa mfano hapa. Simba wametengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko timu zote zinazoshiriki Champions League pamoja na Confederation. Umeelewa? Big chances 26. Al Ahly katengeneza big chances 24, maana yake nafasi mbili pungufu ya Simba. Umeelewa? Lakini ndio hivyo, Kwa hiyo ukiniambia nikikujibu swali lako haraka haraka ni kwamba hazipo mbali, ila ndo zinatakiwa ziendane na characters za michuano hii ya Afrika.